Wa 12 hapa lilitokeza sakata la uuzaji wa viwanja Rwegasore ambao lilifanywa kupitia halmashauri ya Nyamagana. Mbaya, it was very bad. Yaani ile taarifa iliyokuwepo nimekupa nakala moja na TAMISEMI akasema tunaunda kamati tutafanya mambo yetu wenyewe. Sasa Mheshimiwa WAZIRI, mimi kama mkuu wa mkoa nilipata lile jambo na katika kulifanyia kazi, ndio maana nikasema leo kikao hiki si kikosi. Halmashauri ya Nyamagana ni halmashauri katika zile halmashauri konki katika Tanzania hii. Ukiona matatizo yale yamo kwenye halmashauri ya Nyamagana, huko kwingine sipati kukuambia. Broad daylight, ukiukaji wa maadili, ukiukaji wa taratibu, ukiukaji wa nini. Na sisi Mheshimiwa WAZIRI, kama serikali ya mkoa, hawa wanapofanya mambo yao kwenye kamati ya mipango miji wanatugusa moja kwa moja. Sisi ndio tunawajibika kwenye masuala ya maendeleo ya mkoa huu. Mheshimiwa WAZIRI, mimi nitaka nianze kufinya mtu mmoja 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 ili tupeleke message kule juu kwamba mambo haya hayawezi kukubalika ndani ya mkoa wa Mwanza, na kama anafanyika yasimame, yakome kabisa. Lakini tukaambiwa na serikali kuu inaleta kamati zake kuchunguza jambo ambalo sisi tumeshamalizana nalo. Gaza, tusitafute ugomvi. TAMISEMI mnaenda lete ardhi, lete nani, lete. Kama watakuta kitu kingine na tulichokuta sisi tutasubiri. Kwa hiyo tunasubiri, lakini sio kama jambo limekwisha. Mheshimiwa WAZIRI, unakuwaje kwenye mamlaka ya serikali unamwambia mkurugenzi, unamwambia nani, afu mwenyekiti au kamati ya mipango miji inaleta barua kwamba sisi tumebadilisha utaratibu, sisi tulikuwa tuna maamuzi yetu katika jambo hili. Kamati ya fedha ilikuwa na maamuzi yake katika jambo hili. Ilikwenda kwenye baraza la madiwani, haikwenda. Sasa baraza la madiwani ndio supreme organ, ndio chombo kikuu cha baraza la madiwani. Mlifanyeje nyinyi kamati moja ya mipango miji au kamati moja ya fedha msiwaambie wenzenu kulikuwa na jambo gani hapo? Sasa Mheshimiwa WAZIRI, wamefinywa finywa, wengine wameitwa pembeni kwenye kamati za maadili na kamati za usalama. Wanasema hapana, sisi kwenye kamati hatukushughulika, aliyesaini na hiyo awajibike mwenyewe. Fanya maamuzi ya mapato ya halmashauri ya bilioni 2, watu watatu wanne. Kuna jambo huko kwenye kamati zako za mipango miji, Mheshimiwa WAZIRI. Na kamati hizi zinazoshughulikia ardhi ni shida. Na hii message nalisema hapa na Tanga ipo, nimeyaacha huko. Ukishakuwa jiji na ardhi umebadilika rangi. Basi Mheshimiwa WAZIRI, mimi nakuomba angalia hizi kamati katika ngazi ya kitaifa, lakini anzia na Mwanza. Anza na Nyamagana, alafu malizia na Ilemela. Kwa sababu mimi na jambo langu nataka kufanya Mwanza na uhitaji. Bila hawa kuwaweka sawa mimi sifanikiwi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana ajenda nje ya kwangu kwa kipindi hichi ambacho mimi Mama Samia ameniambia nenda kasimamie maendeleo ya Mwanza, tutagombana.
Sekta ya ardhi ni mtaji, kwa maana ya ardhi yenyewe ni mtaji. Ikitumika vizuri inaweza ikabadilisha kabisa sura ya uchumi wa nchi hii, kuanzia mtu mmoja mmoja mpaka na kwenda kwa taifa kwa ujumla. Lakini bado tunaianda estimate kwamba pengine tunaichukulia tu ni sekta ambayo ipo ipo tu, lakini ni sekta ambayo ikisimamiwa vizuri, ikatekelezwa vizuri katika utekelezaji wake, ni sekta ambayo inaweza ikatupeleka mbali sana katika kukuza uchumi wa nchi hii. Kikao hiki kimelenga katika masuala matatu ya muhimu, japokuwa yako mengi ambayo tungeweza kuyaongea. Jambo la kwanza ni usimamizi na utekelezaji wa mpango kabambe wa jiji la Mwanza 2015 mpaka 2030. La pili ni upangaji wa makazi ya ujenzi wa nyumba bora vijijini.
Nadhani tuliposema kamati za mipango miji ilikuwa inagusa Ilemela na Nyamagana, lakini tunapokuja kwenye zile kamati za uchumi, ujenzi na mazingira zinagusa zile halmashauri zingine 7 zilizobaki. Jambo la tatu ni ile programu ya urasimishaji makazi na kuzuia ujenzi holela ambayo sasa inafikia ukomo. Ilianza 2023, I mean 13, inaisha 2023. Fungu la 40 la sheria ya mipango miji inazipa mamlaka za upangaji nguvu wa kisheria kudhibiti na kusimamia uendelezaji wa mji katika eneo lake la utawala. Kwa hiyo haya yote yamefanyika, lakini ziko sheria zinazosimamia ukuaji wa miji kama ile. Hapa nimefahamishwa kuwa kumekuwa na utoaji vibali holela vya ukarabati wa majengo kinyume na maelekezo ya mpango kabambe, lakini pia hakuna usimamizi na udhibiti wa ujenzi wa maeneo ya jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunapanga taratibu hizi za kuja kusema na wahusika, hatukukaa kimya, tulichukua pia na maeneo ya mifano ambayo taratibu zake zimekiukwa. Na kwa jiji la Mwanza wanaongoza kwa ukiukwaji wa master plan ambayo wamejiwekea wenyewe. Na kumekuwa na ushawishi na ushauri na kulazimisha pengine wataalamu wafanye kitu ambacho sicho kilichoko kwenye mpango. Sasa kwa sababu serikali hii inazingatia sheria, kanuni na taratibu, na kuna pesa ya serikali imelala pale, na kuna ukiukwaji wa wazi umefanyika na mengine umeyasema wewe. Sasa kamati ya mipango miji ya jiji la Mwanza wanatumia mabavu kulazimisha vitu ambavyo si sawa. Na mimi natoka Mwanza na nikasema nitaanzia na Mwanza, kote kunakofuata kutafuatia, lakini nitaanzia na Mwanza ambako tuna mifano iko wazi. Unapigiwa simu usiku na mchana. Sasa mheshimiwa, unasimamia kitu gani? Mbona mkoa wako, wilaya zako ndo zinaharibu? Ingia jiji la Mwanza. Waandishi wa habari wananipigia, wengine wananirushia kwenye simu, maeneo ambayo yamezungushiwa mabati na watu wanakwenda kujenga frames za maduka. Ukuaji wa mji sio kuweka frames za maduka. Sasa katika hili tunaanzia na mkoa wa Mwanza ili tuone tunakwendaje katika kusimamia sheria, kanuni na taratibu za uendelezaji miji, lakini tukiheshimu sana uwekezaji ambao umefanywa na serikali katika kuandaa mipango kabambe ili kuleta sura ya miji yetu vizuri. Sasa katika hili ninatambua kamati zote za mipango miji na zile za uchumi ziko chini ya fungu namba 42 nadhani kwa sheria ya TAMISEMI, tawala za mikoa kama sijakosea. Lakini kwa sababu serikali ni moja, tumefanya mawasiliano na waziri mhusika na leo tunakwenda kuchukua maamuzi magumu katika swala zima la kutoa au kuweka angalizo kwa halmashauri zingine zozote ambazo zinakiuka taratibu. Leo hapa kwa jiji la Mwanza, kwa ushauri pamoja na waziri wa TAMISEMI ambaye tumekuwa tukiwasiliana, kamati ya mipango miji ya jiji la Mwanza, mkurugenzi upo, DC upo, kamati ile inakwenda kuvunjwa yote na hakuna mjumbe aliyeko katika kamati hiyo atarudi kwenye kamati mpya ya mipango miji ya jiji la Mwanza.